Unakaribishwa WRN Church Kivule, Dar es Salaam. Prophet Nicholas Suguye ameombea wengi na wamepona.
Changamoto zangu zilikuwa tatu. Ya kwanza ilikuwa nguvu za giza, ya pili ilikuwa uvimbe tumboni, na ya mwisho ilikuwa natafuta mtoto.
Mheshimiwa Mwenyekiti, yamesemwa mengi kuhusu Wizara ya Fedha imeshindwa kufanya kazi, hatupeleki fedha. Naomba niliambie bunge lako tukufu kwa takwimu zifuatazo. Tulipitisha bajeti hapa kwa ajili ya mfuko wa umeme vijijini. Mheshimiwa Mwenyekiti, tulichopitisha mwezi wa 7 tulitakiwa kukusanya shilingi bilioni 31.06. Serikali, kwa sababu hiki ni chanzo mahususi kwa ajili ya kazi mahususi, tukakusanya shilingi bilioni 21.5 na tukazipeleka, Mheshimiwa Mwenyekiti, fedha hizi zote kwenye mfuko wa REA. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwezi Agosti tulitakiwa kukusanya shilingi bilioni 37.5, tumekusanya shilingi bilioni 36.7 na tumepeleka shilingi bilioni 36.7, asilimia 100. Mheshimiwa Mwenyekiti, tutendeeni haki basi pale tunapoongea. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwezi wa 9 tulitakiwa kukusanya bilioni 36, tumekusanya bilioni 25, tukapeleka bilioni 35 kwa sababu kulikuwa na pesa nyingine zilizotakiwa kupelekwa zaidi ya bilioni 100, zaidi ya asilimia 141 ya fedha iliyotakiwa kupelekwa kwenye mfuko wa REA ilipelekwa na Wizara ya Fedha. Ndio maana nasema ndugu zangu, mnapotaka kumuua mbwa tumezoea kumpa jina baya, tusifikishane huko. Hapana. Mpaka hapa ninapoongea, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeshapeleka fedha zilizokusanywa kuanzia Julai mpaka Aprili asilimia 99.9. Asilimia 0.1, Mheshimiwa Mwenyekiti, hii ni plus or minus ya kimahesabu.
Mwenyekiti, taarifa.
Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba tuwe na taarifa sahihi.
Mwenyekiti, taarifa.
Mheshimiwa Halima, please kaa chini. Muda wetu umekwisha, ni muda wake mmeuliza, sasa anajibu. Mwacheni ajibu. No, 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 no. Mtakuja baadaye kwenye vifungu mtazungumza hoja zenu. Mwacheni ajibu. Mheshimiwa Halima, please kaa chini, mwacheni ajibu. Ni kipindi cha serikali kutoa majibu. Endelea Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana na nasema tu hiyo kwamba tufike sehemu tujitendee haki nafsi zetu, kuzingatia huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Siko tayari kusema uongo, nimefunga na ilinda saumu yangu. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda sana Watanzania waelewe dhamira njema ya serikali ya awamu ya tano. Dhamira njema ya serikali ya awamu ya tano ni kufikisha umeme kwenye kila kijiji, na tutafikisha. Tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi na tutaitekeleza kwa nguvu zetu zote kuhakikisha haya yote yanatendeka. Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme jambo la mwisho, nasema tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Yamesemwa malipo ya fidia. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kuliambia bunge lako tukufu, ndani ya mwezi huu wa tano tunakwenda kulipa shilingi bilioni 34.079 baada ya kuhakikisha kifungu cha 44 cha sheria ya bajeti kimezingatiwa. Hatuwezi kulipa bila kuhakikisha sheria tulizokabidhiwa tunazisimamia. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaenda kulipa bilioni 34 kwa ajili ya miradi ifuatayo. Mradi wa kwanza ni mradi wa umeme kutoka Singida kwenda Babati mpaka Arusha, tunakwenda kuilipa mwezi huu wa tano. Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi wa pili ni mradi wa umeme wa kutoka Rusumo mpaka Nyakanazi, tunalipa mwezi huu wa tano. Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi wa tano ni mradi wa kutoka Bulyanhulu mpaka Geita, tunakwenda kulipa. Tunakwenda kulipa kwa sababu tu tumeshajiridhisha kinacholipwa ni sahihi na Watanzania watapata thamani ya fedha yao ambayo imekusanywa kupitia kodi zao. Mheshimiwa Mwenyekiti, namalizia kwa kusema naunga mkono hoja na wapongeza Mheshimiwa Kalemani, tuko tayari kuhakikisha kwamba Tanzania nzima inawaka umeme.
Taarifa, mwenyekiti. Taarifa. Taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti,
Asante
Taarifa, mwenyekiti.
nakushukuru sana.
Mheshimiwa AG.